Yamejaa ufeki, nilikupenda ukanona kagazeti, mawazo mengi umeniacha na stress, nilikoma nikupe unachotaka, moyo wangu umeuchezea karata, haya mapenzi kweli takataka. Da, sawa, ungesubiri hata dakika 5 tu, wenda mawaduro panangechanua, ule ukame wa muda mrefu juu, mawingu yametanda ya mvua, na ulisema nikubebe unibebe tuwe juu juu vile kama ndege, iweje sasa leo unitenge? Mawazo mengi kichwani mawenge, mawazo mengi kichwani mawenge, mawazo mengi kichwani mawenge, mama ma, mawazo mengi kichwani mawenge. Na sitosema mapenzi mabaya, sababu nitapenda tena. Moyo wangu pole ole, inuka simama vema. Nilikosea njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi kweupe. Hakuna kona kona, hakuna matuta. Nimejifunza ulichonifanyia sijakipenda, kwa nini unitupe? Hata pendo langu uliliponda ponda, ukulitunza. Na ulisema nikubebe, unibebe, tuwe juu juu vile kama ndege, iweje sasa leo unitenge? Mawazo mengi kichwani mawenge, mawazo mengi kichwani mawenge, mawazo mengi kichwani mawenge, mama ma, ah.
Hoja mwanangu, nikikuonaga nafurahi sana.
Nichekesha au vipi?
Sio uchekesha. Unajua kuna vitu vingine nikivionaga mimi sipendeze navyo. Lakini kuna vitu vingine nikipenda mimi nikiviona huwa nanenepa sana. Na taarifa nasije kukupa.
Taarifa gani? Toka basi na muda mfupi.
Kwenye kwangu taarifa mimi si kwenye kwangu. Nitakuja kukupa mwanangu.
Nenda babu. Nenda babu, wewe jau, wewe jau mwanangu.
Eti
Yaani mimi nisimamisha muda wote hapa mwanangu kwa sababu ya ushamba.
No.
Wewe ushamba wewe mwanangu.
nakuja mwanangu.
Sasa nywele zako wewe na ndevu zako mimi zinanihusu nini? Hebu nenda babu, acha ushamba dogo. Udogo vipi huyu? Watu wengine mwanangu hawa viboni kweli yani.
Asa unanishirikisha ananihusu nini? Kwa unavyokuita unisikia?
Kashanivuruga yule boya yule anakuja hapa na mimi masuala ya gosi, niangalie nimenyoa ndevu, si nimenyoa nywele nimependeza. Sasa mimi ananihusu nini? Hebu tuondoke.
Nisikize kwanza niongee kwangu. Hivi wala umeniahidi leo kwamba unanitoa. Kilichokutoa nyumbani, yani kwanza umenitoroka.
Naelewa.
Umekuja kusimama barabarani na yule kijana. Mnazungumza nini? Sitoshe mnazuzana. Kuna tatizo
Sasa wewe una maana hujaelewa alichokiongea hapa.
Ya mapenzi
Kanipotezea muda wangu mwingi hapa, ananiambia masuala kanyoa ndevu, si kanyoa nywele.
yamejaa ufeki, nilikupenda naona kagazeti,
Wewe unamuelewa kweli yule?
kwa mimi ananihusu mambo yenu, si ndio?
mawazo mengi umeniacha na stress,
Sawa, potezea basi sawa, tuondoke.
Unanishirikisha na ujinga wenu ndio mnaongea.
Achana nayo sasa hayo nini sasa?
moyo wangu umeuchezea karata,
Shaanza na wewe.
Nishaanza nini? Leo umeniahidi alafu nakuja kwa barabara naanza kupigizana makelele hapa mnabishana.
Basi twende tukajiandae tuondoke.
ungesubiri 5 tu,
Sitaki. Ushanikela, siendi sehemu yoyote tena. Nishailisha.
nangechanua ule ukame wa muda mrefu juu, mawingu
Tazamisha na mume
Wewe umeniacha nyumbani umekuja umesimama.
yametanda ya mvua, na ulisema nikubebe unibebe tuwe juu juu vile kama ndege, iweje sasa leo unitenge?
sawa basi twende kuzungumzia nyumbani. Twende nyumbani ukabadilike tuondoke. Twende. Twende. Na wewe ni ukasirikaga yani wewe.
Mawazo mengi kichwani mawenge, mawazo mengi kichwani mawenge, mawazo mengi kichwani mawenge. Mama.
Pole shoga yangu kwa matatizo. Maana mamako ameniambia kila kitu.
Yule kijana aliyonisaidia siku ile nimeumia mguu.
Mhm.
Nilitoka hapa nilienda kumshukuru. Sasa tumeingia ndani, haijapita hata dakika 2. Tumkuta Bai na mlango kapita nao buu mpaka ndani.
Wewe.
Kilichotukuta huko Mungu anajua.
Yaani kama naona. Sasa shoga yangu na wewe. Hivi kumshukuru mtu tu ni kitendo cha dakika 1. Sasa wewe mpaka kwenda chumbani kwake tena kitandani kabisa mmekaa. Sasa kuna balaa wewe. Sasa ajabu kipi hapa?
Kuingia chumbani kwake au kaa kitandani kwake?
Kitandani kwake umefuata nini? Yaani hata mimi kwa kizungu za kawaida eti kakangu anikute.
Tena kitandani kwa mtu anafikiria kitu gani wewe? Lazima afikirie kama kufikiria. Shoga yangu, niambie.
Achana naye.
Kuna yako jambo hapo, sio bure.
Shogangu usijali.
Mungu macho, ila na wewe kaka yako amezidi kukufuatilia. Wewe ni mtoto wa kike. Anakufuatiliaje hivyo?
Yeye na penina yake. Mimi kamfuatilia. Tena dada malaya hatari. Kila ukimwambia haelewi, lakini mimi anavyonifuatilia kama anataka yeye ndio anioe.
Kwani una kazi nyingine za kufanya?
Sema wewe shogangu. Yaani kokote ninakoenda, Bai yuko nyuma. Kama sio Bai, basi kuna kidege mlinzi wake. Sijui umenielewa. Lakini mimi na penina yake nimewaacha. Wanafanya maisha yao. Yeye anavyonifuatilia, labda anataka anioe. Kuna siku nakwambia mwenzako nitamjibu ovyo. Usubiri.
Kwa kweli mbona kuoana? Yaani amezidi. Yaani muone wake wote analeta hadi kwako. Jamani.
Najuta kwanza kuwa na kaka kama huyu.
Wewe acha tu. Wazazi watuzaeje maana sio kwa hizi shida tunazopitia.
Sitosema mapenzi mabaya.
Achana nayo.
Wewe dogo. Dogo. Wewe mtoto wewe boy. Kwa simu zilikuwa nyingi nyingi kwa nini? Ndio simu kumbe upo. Nini? Vipi? Nipe kaifa shekha. Simu zimekuwa nyingi. Piga sana simu. Muda siri. Halo, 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 halo. What is the purpose?
Mimi kaka hujaacha tu mambo yako.
Nini?
Kama masigara na mabangi watakusaidia nini?
Kuwa na adabu tena, ushike adabu mkondo wako. Koma. Naye mwambie mama yako aache mdomo ule. Kwa hapo. Mama yako ana mdomo kama nini, ndio maana mimi basi hivi hivi naye. Ongea kinachokusibu, sio naambia masuala ya sigara, nifundisha usigara mimi wewe. Wewe babako nini?
Sawa, tuachane na hayo. Kuna siku mimi nimetoka kwenye mihangaiko yangu huko kaka, nikakutana na binti fulani hivi mbele pale. Sijui mwanafunzi yule, nikamsaidia kuja mpaka geto, naingia naye geto hapo. Namsaidia, sijui kuna mtu alikuwa ananiona au vipi. Basi tangia siku hiyo nikikutana tu na washikaji, mimi ni kunipiga, na hapa ninapokuambia jana tu ametoka kunipiga, yani mwili wote unaniuma.
Kisanga naye mwana. Ah. Kisanga mwana. Wewe umesema stori yako unaifuatilia kidogo, kwamba script yako inasema ulikuwa umepata demu, kamsiu nini, kamsaidia, ukamleta demu. Sawa?
Ndio.
Geto kuna nini? Kuna kitanda. Sawa? Geto kuna nini? Kuna mafuta. Malizia stori yako, baada hapo umeingiza geto ukamalizia nini? Mafuta umeyatumia hujayatumia?
Kaka,
Ah ah. Wenyewe mimi nakuuliza, mimi na akili sio mtoto mdogo. Wewe niambie tu ulimpata demu, inatakiwa shemeji yako ikatokea tatizo. Sio unaambia bwana msaidie wewe Yesu.
mimi mtu hata kutembea naye sijaanza kutembea naye. Na wala sina hata kabisa mawazo hayo nafikiria. Isitoshe mimi unajua na siku mbili unajua mimi na nyuma kule mlango amefunga unajua.
Kutembea na demu sio mchongo. Wangapi wanatembea na mademu? Angalia kule. Kuna yule siku na demu anatembea, nani atampiga? Sema wewe umemgonya. Unajua kumgonya? Yaani ulitumia utaratibu. Umeshusha nguo zake za ndani ukamgonya.
Kaka mimi sina mambo. Wewe mwenyewe unajua toka uondoke mimi sina kabisa hayo mambo. Sina kabisa masuala ya wanawake.
Kwa hiyo sasa wewe alikupiga ukawaje? Alafu mbona hapo ni twende tukaongelea ndani hapo.
Mlango mimi amefunga sasa kaka naenda kuongelea wapi?
Amefunga na mfunga nani?
Amefunga yule jamaa ananipiga siku nilikuta na mdogo wake ndani kanipiga kanipiga kanipiga. Na yule hapa nakuta hamna kitu, mlango umefunga.
Amefunga mlango yani yeye. Yeye bingwa.
Mimi nakwambia kila siku nalala nyuma.
Sasa nikwambie kitu mdogo wangu, hapo kukokote sio mchongo. Mchongo kufunga mlango hizi sarau. Ina maana wewe hata mazingira hata kubadilisha nguo kwenda chooni uende.
Sina hizo nguo kwamba nimeazima na hiki hapo. Yaani mimi hapa mimi nguo kutoka nayo ni hii tu bro.
Wewe mtoto unamjua.
Najua wewe, sijui kwa maelekezo yangu siku nimeelekeza nakaa juu tu hapo.
Kwa nini afunge mlango? Yaani yeye kwa nini afunge hapo mlango? Kwani hiyo ndio sarau ya. Yaani sio kupigwa wewe. Ngoja kwanza alipokupiga hajatumia ubabe kutaka kufanya vibaya. Na hiyo nimeuliza kama kupigwa kawaida, ila mimi nimemaanisha kufungua mlango.
Hamna kaka, mimi sijafanya chochote kwa kufikiria mimi hamna kabisa, hajanifanyia chochote.
Ali. Sasa nikwambie kitu. Wewe upo upande wangu au sio?
Ndio.
Unajua mwenyewe kichwa changu.
Unajua?
Unajua mimi mwenyewe ni mwewe.
Ndio.
Wao unapajua.
Wapi hapa?
Hapa juu kwa binti Asumani si nani hapa kwa mwa chapati au?
Pale unapita mbele huko kwa mashule ndio nasikia mtaani kwao.
Maskani yako unaijua?
Maskani yao hapana. Ila nahisi wanakaga sana uwanjani.
Twende. Ngoza mtende.
Tena kakuelekeza tu kaka ukaenda.
Wewe unachanganyikiwa wapi? Wewe ndio shuhuda wewe.
Ila haya unaelekeza. Kaka, mwanamke mwenyewe tafutia matatizo ni wewe.
Mbona ugeni wa ghafla ghafla? Nauliza jamani, kwema?
Yuko wapi yule mwanamke wenyewe? Oh, hey, mbona mbwa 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 mishuzi mbwa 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 vipi? Yuko wapi?
Ndio hapo kaka.
Wewe chura. Wewe chura. Wewe naongea na wewe chura wewe, chura kinega. Na huyu nani?
Huyu nahisi atakuwa mama yake.
Vipi Agnes, unawafahamu hao? Mbona itikia unakataa? Eh? Vipi nyinyi?
Bi mkubwa. Sikia. Sisi hapa tujakuja swala kumfahamu kama wenyekiti wa serikali za mitaa au vitambulisho vya NIDA. Tula mshindo, tuliza kibwaya chini, usikilize wanaume wanachonena. Upo nyonyo?
Mna shida gani?
Upo nyonyo?
Kuna nini jamani, mbona siwaelewi? Eh, shida nini? Mna shida gani? Lazima niulize hapa mtaani kwangu.
Sikia. Sisi tumekuja kumfuata yule binti mkubwa mkubwa katika mabinti zako hawa wawili, sisi tumekuja kumfuata mmoja ndio tuna shida naye mimi. Na hapo unavyoniona nimekuja kuleta barua ya posa nimchumbie.
Binti yangu gani mliongelea hapa? Mimi nina watoto hawa wawili. Nina wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Ni yupi mnamzungumzia nyinyi hapa? Ni huyu mwanangu Brian ama?
Swa dakta. Hapo kuna huyo binti wako Brian. Brian ni mwanamke mmoja mzuri sana, ana shepu. Umeelewa? Kanyoa kama madam. Kwa hiyo sisi ndo tumekuja na tuna barua yake tumchumbie huyo tuondoke naye. Anapigwa tu taxi bega. Shia.
Namjua Brian nyinyi mziki wake? Hamjamjua. Na huyo Brian mlomfuata hapa hayupo, katoka. Mambo yenu vijiweni jueni msiniletee hapa nyumbani kwangu. Huyo Brian msubirini huko vijiweni kwenu. Brian hayupo hapa. Hehe, eti mwanamke. Hivi huyo Brian yenyewe ni shupavu zaidi yenu. Subiri mkutane naye huko jua. Mwanangu ni shupavu zaidi yenu.
Unataka kuvalishwa shanga, kuvalishwa dela.
Basi baba.
Shanga dela.
Baba. Baba. Baba.
Karibu kama hivyo kaka.
Baba. Nini jamani mwanangu?
Mimi unanipiga wewe kaka.
Baba.
Wewe
Sasa kama ni
Unajua nakushangaa sana. Yaani nimetoka nimefika hapa. Na wanakuamini tu. Yeah. Mbona wewe?
Sina appetite kabisa mume wangu.
Sasa mke wangu, inabidi ule upate nguvu.
Vipi hospitali ulienda?
Ndiyo, nilienda.
Walisemaje?
Amesema nina malaria na UTI.
Wamekupatia dawa?
Ndiyo.
Inabidi unywe dawa sasa. Pia upate kula chakula cha kutosha. Unywe maji mengi ili upate nguvu hata za kutembea huko barabarani.
Nimekuelewa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Jitahidi bwana. Sawa. Haya. Sasa ndio kula.
Mungu, nikuongeze chakula mwanangu.
Hapana, hapana.
Ndio nikuongeze.
Hapana, hapo ndipo nimeshatosheka.
Umeshiba sana.
Nimeshiba sasa, nafikiri tutakaa wapi tena?
Na ndio maana mume wangu unazidi kunawiri, unazidi kunenepa.
Mtaani yeye sasa wanaita mselabigi, mselabigi. Mimi sio mselabigi bwana. Wewe sasa hivi mwanangu yule yule nikamwambia na toto moja ila hii inaitwa Penina. Nanifuga yani si unajua yani kama ng'ombe sasa tembea kwenye bustani ya majani. Yaani wewe kula tu hamu. Hamu. Au unasemaje?
Wewe mwenyewe unafurahia?
Sasa nisifurahi kwa nini? Wewe ni kitambi kinakuja kabisa. Yaani kama nyumba ya Mbosso la kitambi ndo hicho sasa ona. Ah.
Na sitosema mapenzi mabaya, sababu nitapenda tena. Moyo wangu pole ole, inuka simama vema. Nilikosea njia wakati wa kwenda.
Oa. Sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Sawa? Wewe unakuja kunisomea kesi gani?
Lakini sasa sio vile sasa.
Sikia. Hamnaga dhambi ya moja kwa moja, sio moja, yani moja moja. Dhambi ipo chungu mzima. Sawa? Kuna dhambi ya kuzini, dhambi ya kuua, dhambi ya ushambenga, umbea. Sasa mbona wewe ueleweki upo katika na nini gani? Hamna, wewe mtu umefanya mambo yawepo wewe hivyo na iwe hivyo. Sasa mbona unachukulia baridi mdogo wetu?
Sasa kaka yule mama hana kosa lolote, lakini sasa yule ninapokumpiga vile sitakuja kupata matatizo mengine.
Sikia nakwambia kitu. Shetani ni shetani tu. Sawa, sasa hii miziki sikia, haikuhusu. Na mwenyewe najua na nyambua nyambua moja mmoja. Na sio mama, mimi namkuta mtu yote. Nadili naye. Chukua zako time mbwege. Nenda zako humu. Hii kesi usiingilie yote. Amta mtu yote anaweza kuingilia hii kesi. Naisomea kibaharia kibaharia baharia ndani ya maboti na machiziboti. Chupi kilemba tako dela msongo msongosho kundi songa na meneso shikundu mandamba na manyangajole kombe.